Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment Chamber ambalo linakupa habari zote za burudani hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Msanii wa Singeli Tanzania Dulla Makabila, ambaye of course anafanya vizuri kwa upande huu hapo muziki wa Singeli. Wapo wengi ambao wanafanya, lakini tukiwaweka kwenye lile kundi la ambao wanafanya vizuri pia ni Dulla Makabila, ambaye pia siku za usoni amekuwa akijiita mtoto wa mama, kipenzi cha mama. Hata kwenye profile picture yake ya Instagram amemweka Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Dulla Makabila amepost barua ambayo imeonyesha wito wa kuitwa yeye na Baraza la Sanaa Tanzania. Na mara baada ya kikao ambacho kimefanyika kwa muda, BASATA kule wamekuja na kueleza kuwa katika wimbo ambao Dulla Makabila ameutoa siku za usoni ambao unafanya vizuri of course kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, kuwa ni wimbo ambao kuna part ambayo inahamasisha ushoga. So kwenye hicho kikao ambacho Dulla Makabila amekaa na Baraza la Sanaa Tanzania, ameambiwa labda wimbo labda uondolewe, ufutwe ama inakuwaje, ama afute ile basi. Lakini pia hata mtu wangu wa faida anatumai umeutizama ule wimbo. Hebu niambie mtu wangu wa faida, je, maoni yako ni yepi? Hilo ambalo ameitiwa na Baraza la Sanaa Tanzania ni wewe unalichukulieje? Iko sahihi ama ikoje? Maoni yako ni yepi mtu wangu wa faida? Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Hii ni RF Entertainment. Ciao.